Ni ya kipato cha chini sana, like yani kwa sababu ni bei ndogo kulinunua gari. You can imagine hapo gari ya mwaka 2000 na ngapi hii ambayo tuko nayo in particular ni mwaka 2010. Lakini mpaka na kufikia hapa kila kitu everything inaweza kucost kuanzia milioni 12, ikienda na nyingi sana milioni 15. Hapo umespend a lot of money kwenye hii gari. Sawa. Kwa hiyo hata ukiingia ndani sijui ukategemea kwamba utakutana na vitu ambavyo ni amazing, kwamba sijui build quality ambayo ni top of the class sijui, au utakutana na materials ambazo ni very premium. Nope. Ukiingia humu ndani unasalimiwa na maplastiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Halo, yaani ilibakia hivi tu, tungetengenezewa siti za plastiki pia. Sasa sijui hapo ingekuwaje. Na there is a reason kwa nini hii gari iko hivyo, kwa sababu like I said ni gari ambayo imetengenezwa kwa ajili ya watu wa kipato cha chini cha katikati, niseme budget people. Kwa hiyo hutaki kuwauzia watu gari bei mbaya sana just.